Harmonize TZ amerudisha upya kabisa majeshi yake kwa Mama Zuu, na nikukumbushe kwamba kama uliwahi kupitwa na zile stories za kusema kwamba kuna tofauti kubwa sana kati ya Mama Zuu ambaye ni mama mzazi wa Zuu Konde ambaye ni mtoto wa Harmonize. Mambo yalikuwa ni mengi sana kwa kipindi cha nyuma pale ambapo ilionekana kabisa Harmonize yuko na mahusiano mazuri kabisa na Kajala Masanja. Mambo yalikuwa ni mengi sana. Kama unavyojua bana, kipindi kile mapenzi yalikuwa amekolea, mapenzi yalikuwa shatashata mubashara, na Kajala Masanja pamoja na Harmonize walikuwa wanaenda sehemu mbalimbali kwa ajili ya kukula bata, kutembea na nini na nini. Pale ambapo walikuwa wanatembea na Zuu, sasa mambo yalikuwa mabaya pale ambapo inaonekana kabisa Zuu afya yake haikuwa nzuri, alafu wao walikuwa wanachukulia poa tu, yani mambo yalikuwa yanaenda vile ambavyo wao wanahitaji wafanye. Alafu mwisho wa siku bana, Mama Zuu akaamua kulalamika kupitia ukurasa wake wa Instagram, akaandika ujumbe kwa ajili ya Harmonize abadilike basi, amthamini mtoto wake kwa kile ambacho kinaendelea, ama athamini afya ya mwanae. Lakini pia akaandika ujumbe kwa Kajala Masanja kumwambia kwamba yeye pia ni mzazi ambaye ana mtoto ambaye ni Paula Kajala, na mwisho wa siku inabidi aangalie kile ambacho anamfanyia Zuu kwa sababu anamtembeza kwenye sehemu mbalimbali wakati Zuu afya yake haikuwa nzuri sana. Mambo yalikuwa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii, lakini tukiachana na hayo, ngoja nikusogezee hiki ambacho kimeshtua kulungwa wengi sana. Ni pale ambapo inaonekana kabisa Harmonize mdogo mdogo anajaribu tena kurudi kwa Mama Zuu, na hii imetokea baada ya kuposti picha ya Zuu, na hii imepita muda mrefu kidogo kumuona Zuu kupitia akaunti ya Instagram ya kwake Harmonize. Kwa hiyo hii ikawashtua washikaji wengi sana, hususan katika kipindi hiki ambacho Harmonize design fulani kama yuko single hivi. Kwa hiyo sasa hivi bana anahamaki sana kupitia mitandao ya kijamii, na mwisho wa siku inaonekana kabisa jamaa bado hajaangalia sehemu gani ile ambayo anapaswa arudi. Na nikukumbushe kwamba kuna ujumbe ambao aliwahi kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, akaona kwamba design fulani hivi kama anatamani kurudi kwa mke wake ambaye ni Sara, lakini mwisho wa siku pia akatamani kurudi kwa Jacqueline Wolper. Lakini hii ya kurudi kwa Mama Zuu, yeye akaona kwamba labda inawezekana ni kwamba ni sehemu sahihi kabisa, kwa sababu Mama Zuu ni mwanamke ambaye amebahatika kuzaa naye mtoto mmoja ambaye ni Zuu Konde, mtoto ambaye amempa heshima kubwa sana. Lakini mwisho wa siku kupitia huyo huyo Zuu, kwa kuna story ambazo zilisambaa kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa Zuu bana design fulani kama ni mtoto fulani hivi ambaye alikodishwa kwa kipindi fulani hivi cha muda kwa ajili ya kumfanya Harmonize akapata heshima, lakini pia kwa ajili ya kiki ya kubusti ile tour yake ambayo ilikuwa ni Dark Club Tour, na ile bana ile tour, ile club tour ilikuwa ni tour fulani hivi ambayo haikuchangamka sana. Kwa hiyo ile tour yake bana akaamua basi kumchukua Zuu kwa ajili ya kutafuta kiki fulani hivi ambazo zitamboost. Na mwisho wa siku watu wakaamini yale maneno ambayo yalizungumzwa na Sallam SK ambaye ni manager wa Diamond Platnumz kwa kusema kwamba yule mtoto bana alikodishwa, alafu mwisho wa siku Harmonize ana uwezo wa kupata mtoto. Mambo yakawa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii, lakini kubwa kuliko ni hii la Harmonize baada ya kuonekana kabisa mdogo mdogo anaanza kujirudisha kwa Mama Zuu ama kujirudisha katika familia kwake Mama Zuu kwa kumposti Zuu Konde, na ameposti kama hivi kupitia IG yake, ambapo wakurungwa mbalimbali wakashangazwa na kile ambacho kimetokea, kwa sababu ni muda mrefu sana kumuona Zuu kupitia akaunti ya kwake Harmonize TZ. Harmonize ameandika kama hivi, one and only, afu akaandika pale chini akamtagi Zuu Konde. Yaani hivyo tu, yani kifupi tu kile ambacho amekiandika bana kikaleta maswali mengi sana kwa washikaji mbalimbali, hususan wale ambao wanafuatilia hizi michongo kuona kwamba imekaje kaje hii, yani kati ya Harmonize pamoja na Mama Zuu nini ambacho kinaendelea hivi sasa. Je, mahusiano yao yamerudi kama zamani? Kwa sababu nakumbuka kabisa mara ya mwisho hawakuachana vizuri kabisa, kwa sababu mambo yalikuwa ni mengi sana. Lakini mwisho wa siku pia Mama Zuu alijilaumu sana kumtoa Zuu kumpeleka kwa Harmonize, kwa sababu alisema kwamba mtoto alikuwa alelewi katika mazingira mazuri, ama alikuwa anamlea mtoto kama mtu mzima mwenzao. Kwa mambo ni mengi sana ambayo yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii, lakini hakikisha kwamba hupitwi na kile ambacho kina happen kupitia mitandao ya kijamii kwa kusubscribe kupitia Kim Media, na hivyo unaweza kufanya pale ambapo utagusa alama ya kengele hapo chini, lakini pia itakuwezesha wewe kupata notification pale ambapo mzigo mpya kabisa utatua mjini YouTube, si ndio? Tunapozungumzia bana mastori makali pamoja na exclusive story, yani kuna mastori makali pia kuna exclusive story, si ndio? Sasa unapata kupitia Kim Media pale ambapo utakuwa umesubscribe, alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG. Sasa alikwambia naye kaambiwa, lakini wewe pia una nafasi nzuri ya kumwambia mwenzako, kumwambia kwamba yo kuna timu moja tu in town ambalo nakuwezesha wewe kupata mastori makali kinoma noma, na hayo unayapata kupitia Kim Media. Kwa hiyo wewe kuwa balozi mwema, si ndio? Alafu kwani kuna ubaya gani, si ndio? Vizuri kabisa. Alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG kupitia Kim Media, si ndio? Sisi tumeifanya hii kuwa ni ya kwako kabisa, lakini pia wewe unaweza ukajimilikisha mwenyewe kwa kushare kile ambacho unakitazama kwa washikaji zako, yani ndugu jamaa pamoja na marafiki, ruksa kabisa. Lakini pia ruksa nyingine naitoa kwa wewe, kwa mshikaji ambaye umetulia, Hakikisha bana una like na kucomment kupitia Kim Media kwa kile ambacho tutakuwa nakisikiliza na kukitazama kupitia Kim Media, alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG. Right now ngoja niongee na wafanyabiashara, si ndio? Kama upo kitaani alafu unafanya biashara zako alafu unawaza ni njia gani sahihi ambayo naweza nikakuza biashara yangu katika biashara, maana siku zote ni brand ndicho ambacho kinafanya biashara yako kukua kinoma noma. Mbali tuna mtaji, mbali tuna kupata sehemu nzuri ya kufanyia biashara, nazungumzia location kali. Jengine ambacho kinafuata ni promotion pamoja na brand, kukuza brand yako. Sasa kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kutangaza na sisi kupitia Kim Media, si ndio? Tunakuza biashara yako, alafu pia wewe unafikia malengo yako, yale malengo yako ambayo umejiwekea katika mwaka huu hapa 2021 unatimiza vizuri kabisa kabisa kabisa. Asante sana kwa time yako nzuri na kipekee kupitia Kim Media. Mimi naitwa Othman Rogers, Budon OG, babake Irene kabisa, si ndio? Asante na kwaheri kwa sasa.